Ndio maana Biblia inasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako, moyo wako.
That's what the Bible says, love your God with all your heart. All your heart.
Muulize jirani yako, moyo wako mwingine kipande kiko wapi?
Ask your neighbor, where is the other part of your heart?
Mwingine kipande kiko kwa mke au kwa mume, kingine amekiweka kwenye kazi, kwa Mungu amepeleka kipande kingine.
Another one, the part is in the husband. Another one at work.
Mungu amekataa.
Another one.
Ni Mungu mwenye wivu.
God has refused. It's the God of
Anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako, moyo wako.
love your God with all your heart. You all your heart.
Maana yake mpe moyo wako, moyo wako.
It means give your heart. Your heart.
Hebu sema moyo wangu wote.
Say all my heart.
Simpi mtu yoyote.
I'm not giving it to anyone.
Mwambie hata wewe sikugawia hata kidogo.
Even you, I'm not dividing a bit of it.
Hata mkeo usimpe moyo, hata mmeo usimpe moyo, hata nyumba usipe moyo, hata gari usilipe moyo.
Even your wife, don't give her your heart. Even your husband, don't give him your heart. Even the house, don't give it your heart. Even a car, don't give it your heart.
Moyo wako utakuwa na furaha usiku na mchana.
Your heart will be enjoying even.
Ukilala una furaha, ukiamka una furaha, na vitu vyote vitakuwa na furaha na wewe.
When you wake up, you are joy. All things rejoice because of you.
Hujawahi kuona kuna watu hata akipata hela, hela haina furaha naye.
Haven't you seen when people get money?
Yaani hela ikifika mikononi mwake, saa hiyo inasema mimi nataka kuondoka.
When the money gets in their hands, the same time it says, I want to go.
Saa hiyo inasema mimi nataka kuondoka, sky.
At the same time it says, I want to stay, I want to go.
Umewahi kufikiwa na mgeni ambaye hataki kukaa nyumbani kwako?
Have you? Who does not want to stay at your home?
Yaani hata hajakaa kwenye kiti, anasema nataka kwenda.
He has not stayed on the chair. Says, I want to leave.
Na saa hiyo wewe unatamani akae, unatamani uongee naye.
You want them to sit. You want to talk to them.
Sasa nilikuwa nawasalimia tu ndugu zangu, mimi naenda.
I was just saying hi to my relatives. I'm going.
Ukae hata kukaa,
You want to stay? Yes.
Kaa kidogo, siwezi, nawahi.
Stay a bit.
Unawahi wapi? Namwahi fulani.
Where are you rushing to? I'm rushing to someone.
Na hela ziko hivyo, mali ziko hivyo.
And the money like that. Wealth is like that.
Sema amen.
Amen.
Hello. Kuna mtu akishika tu hela pap, hela saa hiyo inaanza kulia, siwezi kukaa.
When someone else holds money, the same time money begins to cry. I can't stay.
Siwezi kukaa hata kwenye kitanda silali.
I can't stay. I can't even sleep on the bed.
Hata kwenye kiti chako sikai.
Even on your chair, I can't sit.
Inatafuta sehemu nyingine.
It's seeking for another place.
Inasema nafikiri nimekosea njia.
I think I had mistaken the way.
Sema amen.
Say amen.
Yalimkuta mtu anaitwa Herode.
Herod got the wise men had called.
Mamajusi wamebeba dhahabu, uvumba, manemane, wanaenda nazo, akafikiri za kwake. Sema amen.
Thought it was for him.
Alafu anashangaa na mizigo ile, wanauliza yuko wapi aliye?
Surprise. Where is the he?
Zaliwa.
Huu mzigo unaenda kule.
Yes.
This
Wamebeba dhahabu, manemane, uvumba.
God, gold.
Kwanza huu sio mzigo wako.
This is not your.
Ndio ikabidi Bible sasa akafadhaika sana.
He was saddened.
Hakufadhaika tu kwa sababu Yesu tu anaitwa mfalme na mzigo aliobeba alijua unaenda ikulu yake.
Saddened because Jesus was called the king. Even the couple they thought it was going to his palace.
Ghafla wanaambia tunaenda, kuna holi la ng'ombe fulani.
Suddenly they said they are going in this manger.
Kuna holi la ng'ombe, kuna mtu amezaliwa, anaitwa mfalme wa Wayahudi, anaitwa Yesu Kristo.
In this manger, there's someone who is born. It's called Jesus.
Lazima tufike kwake.
We must reach.
Bible inasema akaita vikao ili aahirishe ule mzigo ubaki pale.
The Bible says he called for the meeting so that he can postpone that.
Yes.
Jamani, semeni ukweli, kuna mtu kweli?
Say the truth.
Watu wote za yuko amezaliwa,
Said, yes, there's someone who is born.
Yes.
ni mfalme.
Oh, yes.
He's the king.
Yes.
Akasema nimekwisha.
He said, I'm finished.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe fikiria ili ujue hao mamajusi walikuwa ni watu matajiri sana.
Imagine. That these wise men
Herode mwenye ameacha kutuma mfanyakazi au askari, amewatoa nje kuwasindikiza mfalme.
could not send the slave. And escorted them, the king, telling them this is the way.
Anaambia njia ndio hii. Yaani inamsumbua.
It was troubling them.
Huyu mtoto amezaliwa ni mchanga, lakini anapelekewa mzigo wote huu.
This person is but they're taking the whole cargo to which power does he have?
Ana nguvu gani? Hiyo nguvu siiwezi.
That power.
Lazima niimalize kakiwa katoto.
I must
Yes.
Akaambia sasa njia ni hii.
reach it. They told this is the road.
Mkimuona, mkimuona
When you see,
Yes.
na mimi nataka nikamsujudie.
Oh, yes.
I want to go and bow.
Muje mnipe taarifa.
Yes.
Come and give me the The Bible says, he said that he wanted to know
Bible inasema alisema hivyo akitaka ajue mahali alipo ili
Yes.
where he was so that he can
akamuue mtoto.
Yes.
kill the child.
Ameshtuliwa.
Mm.
Majitu ambayo ni makubwa duniani, ya mataifa makubwa duniani.
The great nation in the world.
Yes.
Sema amen.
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 Kama leo tukasema Amerika, tukasema China,
You can say in my today or China today.
Yes.
tukasema wakuu wa Uingereza wanapika ikulu,
Or you can, they get to the palace.
Yes.
wanauliza yuko wapi aliyezaliwa.
They ask where is the one who is born.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hello.
Amen.
Kuna watu duniani.
There are people in the world.
Kuna watu duniani.
There are people in the world.
Unaitwa nani baba? Edward. Edward yuko hapa. Unaishi wapi? Kibaha.
Kibaha.
Kibaha sehemu gani?
Kibaha Kongowe.
Kongowe. Kuna watu duniani mabilionea wakishuka pale ikulu watatu tu.
There are people in the world, billionaires. And they go to palace.
Sema amen.
Amen.
Watatu namtafuta Edward.
They say, we're seeing for Edward.
Ha?
Yoyote, ikulu yoyote itatamani kujua huyo Edward ni nani, ana nguvu gani,
Any country, any will wish to know who Edward, what power does he have?
nini special anacho.
What is the special thing that he has?
Unajua ile ya Yesu tunaichukua tu simple, lakini ikulu ilishtuka.
You know that of Jesus we took it But the palace was surprised.
Sema amen.
Amen.
Say amen.
Ni kwa nini?
Why?
Tena wanauliza sasa hivi, wanauliza nani Edward?
They
Wanauliza tunamtafuta Edward.
want Edward.
Wana makontena yamejaa utajiri, dhahabu.
They had containers full of wealth, gold.
Sema amen.
Amen.
Sasa tunamtafuta Edward.
So we are looking for Edward.
Huu mzigo unaenda kwenye holi la ng'ombe huu.
This cargo is going to the manger.
Jamaa wanaacha kushusha ikulu hata nusu.
They started to offload.
Wanamtafuta nani?
They're seeking for who?
Bible zao walikuwa na ngamia zao.
The Bible says they had their donkeys.
Ukisema ngamia zao leo ni malori kama lile la kwetu tunalobeba vyombo.
When you say donkeys, today they are lorries like the one that carries equipment.
Na hawakuwa wawili, walikuwa wengi.
And they are not two, they are many.
Wameongozana na ngamia zimebeba dhahabu.
They are going with the donkeys carrying gold.
Alafu wanauliza mfalme anataka kupokeza, sio vya kwako.
They were
Kuna mtoto amezaliwa.
this child who is born.
Yes.
Yuko wapi? Wewe ndio utuambie.
Where is he? Tell us.
Yaani wewe uwe kibao tu cha kutueleza.
Be the board sign to show us.
Haleluya.
Amen.
Natangaza kuna watu wakuu watakuwa kibao chako cha kueleza.
That will be your sign.
Kibao chako cha kuonyesha uko wapi, nini kikufikie, kazi ikufikie, biashara ikufikie, ndoa ikufikie.
To illustrate where you are. What must reach you. Job to reach you. Business to reach you. Marriage to reach you.
Amen.
Pokea kwa jina la Yesu.
Receive in the name of Jesus.